Naitwa Dr. Edna Joy Munisi, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa Mawenzi. Kwa siku ya leo tumekuwa na zoezi la kuchangia damu kutoka kwenye kundi la WhatsApp linalojulikana kwa jina la Moshi Yetu. Naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kikundi hiki ambacho kimeona umuhimu wa kuja kuchangia damu katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Kama hospitali ina uhitaji mkubwa wa damu, tukitambua kwamba hii ni hospitali ya rufaa na tunapokea wagonjwa wengi ambao wana uhitaji wa damu. Hatujaweza kuwa na kiwango cha damu cha kusema kimetosheleza mahitaji yetu kama taasisi. Hivyo tumekuwa na uhaba wa damu na tunawapongeza sana walioweza kufika na kuchangia, tukitambua kwamba uhitaji wa damu ni mkubwa na hii ni bidhaa inaweza kupatikana kutokana na mwanadamu mwingine kuweza kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya mwanadamu mwingine.
Labda kwa sasa hivi kiwango cha damu kilichopo, nyinyi mlikuwa mnahitaji asilimia ngapi na sasa hivi mna asilimia ngapi au mna upungufu wa asilimia ngapi ya damu?
Katika makadirio ambayo taasisi imepokea katika mwaka huu, tunahitaji kukusanya jumla ya unit 4032 na mpaka sasa ilikuwa bado hatujafikia kiwango hiko ambacho tunapaswa kukusanywa. Lakini katika zoezi hizi tunaona zoezi ambalo limefanyika, tumeweza kuona kwamba kiwango kikubwa cha damu kimeweza kukusanywa tofauti na ukusanyaji wa kawaida tunaofanya, kitu ambacho ni cha kipekee na tunawashukuru sana kwa hilo.
Kwa hiyo unahamasisha nini sasa wananchi kuchangia damu na kwa sababu gani?
Naomba kuchukua nafasi hii kuhamasisha wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro na mikoa ya jirani kuguswa na kuchangia damu, kwa maana damu ni uhai, damu inaokoa maisha ya kila mtu mwenye uhitaji. Na tunaomba zoezi hili liwe endelevu kupitia kikundi hivi na vikundi vingine vijifunze kutoka kwenye kikundi hiki kuweza kuhamasika kuja kuchangia damu. Lakini pia tunapokea hata wananchi mmoja mmoja anayeguswa kuja kuchangia damu hapa hospitali, tuko tayari kumpokea na tukatoa hiyo huduma kwake.